Kwa hiyo ndugu zangu Wanailemela na wahitimu mlioko hapa, kama nilivyotangulia kusema, wakati ninafanya kampeni zangu niliahidi kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha ninakwenda kuwainua vijana kiuchumi, vijana wote wa jimbo la Ilemela. Na mimi nilisema safari hii ya mafanikio tutakwenda wote. Mlinipa nafasi ili niweze kuwatumikia. Utumishi wangu sasa umeanza. Na mtakumbuka wakati ninafanya kampeni nilijikita na makundi makuu manne. Nilijikita na kundi la pikipiki na bajaji, kwa maana vijana wengi ndio walikojiajiri hapo. Nilijikita na kundi la mamalishe, tunakwenda kurasimisha eneo hili la mamalishe. Na kama mtakumbuka kikao changu na wenye viti wa serikali za mitaa, tulikutana na kuweza kukubaliana kuwatambua mamalishe wote katika mitaa yote ya jimbo la Ilemela. Na naomba niwaambie mamalishe wote, yajayo yanafurahisha. Tunataka kila mtu anufaike na mbunge huyu mliyemchagua. Lakini vile vile nina programu ya wajasiriamali wadogo ambao wamesahaulika. Kupitia ofisi ya mbunge na Kafiti Foundation tunakwenda kubadilisha maisha yao. Niliahidi kuondoa mikopo ya kausha damu. Sasa ninakwenda kutimiza yale niliyoahidi wakati ninaomba kula kwenu. Kwa hiyo wakina mama wadogo wadogo tutaanza kuwapitia, kuwachukua taarifa zao ili tuweze kuwasaidia. Ninataka vijana wote, wakina mama wote, makundi haya niweze kuwawezesha kiuchumi na kila mmoja anufaike. Lakini sikuishia hapo. Nimekuwa nikitafuta fursa nyingi za ajira nje ya nchi. Na nishukuru sana Wizara ya Kazi, Ajira na Mahusiano, kaka yangu Deus Sangu. Mheshimiwa Rais maelekezo yake ni kuhakikisha vijana wote wanapata ajira. Kwa hiyo wizara yako imekuwa mstari wa mbele kuhakikisha inatafuta fursa nje ya nchi. Na mimi ndugu yako nimekuwa nikiwaandaa vijana wangu. Hivi ninavyoongea tuna zaidi ya bodaboda 25 watakwenda Dubai mwisho wa mwezi kwa ajili ya ajira. Tuwapigie makofi. Mikataba yao imekamilika na tarehe 25 Mungu akijalia wataondoka. Lakini Mheshimiwa Waziri, tuna kundi la pili. Kundi la pili ni dada zangu ambao wengi walikuwa wamejiunga, wamesoma hapa VETA, kwa maana waliokuwa na elimu ya vyeti vya usafi, vyeti vya huduma, vyeti vya upishi na baadhi ya wengine wa bodaboda zaidi ya 150. Kuna kundi moja lilikuwa linaitwa Wanawake na Samia, lilipata mafunzo hapa VETA. Zaidi ya watu 150 watakwenda Dubai na Qatar kwa ajili ya kupata ajira. Wapigieni makofi ndugu zetu hawa. Na hivi ninavyoongea, Mheshimiwa Waziri, nikuombe, tumeweza kushughulikia passport zao hao watu wote 150 zimekamilika. Nikuombe sana ufikishe ombi langu kwa kamishna wa migration na passport ili passport zao ziweze kutoka haraka, kwa sababu tunategemea baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani watu hawa wataondoka kwenda kupata ajira nje ya nchi. Nimpongeze sana Mama Samia, nipongeze sana wizara yako. Tunaamini Ilemela mpya sasa tunakwenda kuitekeleza. Lakini Mheshimiwa Waziri na mgeni rasmi, kwa nini nimechukua kundi hili la vijana wa bajaji na pikipiki? Naomba tutambue kwamba kundi hili ndilo kundi kubwa ambalo limeamua kujiajiri. Wakati ninafanya kampeni niliahidi kundi hili kulisaidia, na sasa nimeanza kutekeleza. Mwezi Januari nilitoa pikipiki zaidi ya 100 kwa waendesha pikipiki wote katika jimbo la Ilemela. Kwa hiyo wote wameshanufaika. Na leo nimesema Mungu amenijalia, nimepatapata viposho, nimeongeza pikipiki 15 nyingine kwa waendesha bodaboda wapya. Leo tutawakabidhi hapa. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, sikuacha kundi la bajaji. Leo tunakwenda kusaini mkataba na watu wa CRDB. Watu wa bajaji tunaamini kwamba kuna association zile mbili. Kuanzia wiki ijayo tutakwenda kukabidhi bajaji 20. Kikundi kimoja kitapata 10, kikundi kingine kitakapata 10 chini ya ufadhili wa Mheshimiwa Kafiti William Kafiti. Hapo vipi?
Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na yote hayo, tumekuja na programu mpya ya kumuunga Mheshimiwa Rais mkono. Tunakwenda kuondoa hewa ya ukaa. Tunakwenda kupambana na carbon credit. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, hivi ninavyoongea leo utashuhudia tukisaini mkataba kati yangu mimi mwekezaji na benki ya CRDB. Katika jimbo la Ilemela tunategemea kutoa bajaji bodaboda 12,000 bodaboda za umeme. Kwa hiyo kila kijana aliyeko hapa aliyepitia mafunzo ya Kafiti atapata pikipiki hii na atarudisha kidogo kidogo, na wote 5,000 wale watakaokuja kwenye mafunzo haya tutawapa kipaumbele. Nilipata maombi kwa ndugu yangu mwenyekiti wa bodaboda mkoa wa Mwanza. Naomba nikwambie ombi lako nimelichukua, na ndugu zangu jirani zangu Nyamagana, kwa sababu nzira nyingi ni rafiki yangu, nao hizi pikipiki za umeme nitatoa 2,000 kwa ajili ya vijana wa Nyamagana. Kafiti oye! Kafiti safi! Tunataka watu wajiajiri. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tumeleta pikipiki ya umeme hapa. Ninaomba utaizindua na baadhi ya ndugu zangu mtafanya majaribio hapa kuitesti ili muone ufanisi wake. Mheshimiwa mgeni rasmi, pikipiki hizi zinakwenda kuongeza kipato kwa sababu ni za umeme. Mafuta inayotumia TVS kwa mfano kilomita 150, mafuta ya 15,000 mpaka 20. Pikipiki hii itatumia umeme wa 5,000 tu na kutembea zaidi ya kilomita 150. Na pikipiki hizi ndugu zangu, hakuna kumwaga oili, hakuna kufanya service. Wewe ni kuendesha tu. Kazi yako ni kununua tairi. Hapo vipi ndugu zangu? Ndugu zangu, mkataba tunaoenda kusaini leo, tutaanza na pikipiki 5,000 tutakaoenda kusaini leo. Kwa hiyo mheshimiwa mgeni rasmi utaushuhudia hapa. Lakini hatujaacha watu wa bajaji. Watu wa bajaji tutaleta bajaji za umeme 200 zitakuja pamoja na hizi. Wakati hizi zinakuja 5,000, bajaji zitakuja 200. Kwa hiyo kundi hili nataka niondoke nikiwa sina deni. Au mnasemaje ndugu zangu? Pikipiki. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa nini nimeleta haya mafunzo? Wakati natoa zile pikipiki 100 pamoja na kulipa, mimi mshahara wangu nimeuweka CRDB ndugu zangu, ndio dhamana yenu. Hapa hakuna dhamana, unakuja wewe na leseni yako unapata pikipiki. Kwa hiyo zile dhamana zote ni zimebebwa na mbunge wenu wa jimbo la Ilemela. Kwa hiyo watu hawa walikuwa hawana leseni, nimehangaika sana zile pikipiki 100. Nikaona kuna tatizo, ninabidi niwapeleke mafunzo. Kwa hiyo nikasema kwa kuanza nianze na waendesha bodaboda na bajaji 5,000. Na hii ni awamu ya kwanza, leo tunatoa watu 460, na tarehe 23 Jumatatu wataingia watu 450 wengine kwa awamu 11 mpaka wote wakamilike. Sikuishia hapo ndugu zangu waendesha bodaboda, waendesha bajaji, leo nimekuja na good news. Tukimaliza mafunzo wote nyinyi mliosoma mtapata leseni za mkopo na mtalipa kidogo kidogo. Kwa hiyo leo ninakwenda kusaini mkataba na watu wa CRDB. Kwa hiyo mdhamini wa hiyo mikopo ni mimi. Kinachofanyika ni nini? Leseni ni 70,000. Wewe utalipa 20,000. Mbunge atakulipia ile 50,000 na utalipa kidogo kidogo kwa muda wa mwezi mmoja. Kila siku utakuwa unalipa shilingi 1,800 kwa muda wa mwezi mmoja. Ukimaliza unakuja ofisi ya mbunge unachukua leseni yako unaendelea na maisha. Hapo vipi? Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho, kwa sababu programu hii ni endelevu, leo naomba wazazi wote mliopo jimbo la Ilemela, mna watoto wenu ambao wanahitaji huduma ya pikipiki hizi, ninaomba muwalete VETA. Mafunzo hayo tutaendelea kuyaratibu kama ninavyofanya. Lakini vile vile wakimaliza mafunzo au vijana wenu tutawakopesha leseni. Baada ya kuwakopesha leseni watapata pikipiki ya Kafiti Kujikwamua kiuchumi. Hapo vipi? Tafiti safi sio safi? Naomba niwaambie mmepata mbunge jembe.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.